Kwa majina naitwa Hanji Yusufu Godigodi, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii ya Mbozi. Kuhusiana na hawa makomando, ni jina ambalo limewekwa sasa hivi makomando, lakini mimi ninachojua ni Utulo Modo inaitwa. Utulo Modo tumeibadilisha kwa jina hilo kwa sababu tumeiadapt kutoka Utulo, kutoka Mbarali. Kijiji cha Utulo ambacho kiko Mbarali, ambacho wenzetu kule waliweza kutumia hii Utulo Modo na waliweza kupunguza vifo vya mama wajawazito, vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 na vifo vya watoto wale wanaozaliwa wote, kutupa watoto ovyo, kuwapa elimu nzuri. Waliweza kutumia modo hii ambayo ilisaidia sana kupunguza hivi vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo kama ninavyosema kwamba lengo la Utulo Modo ni kupunguza vifo vya mama wajawazito, kuhakikisha kwamba wamama hawa hawajifungulii nyumbani, kuhakikisha kwamba wanaenda kliniki, kuhakikisha kwamba watoto hawawatupi, kwa sababu tutafuatilia mama kama alikuwa mjamzito na sasa tunamuona kwamba sio mjamzito, mtoto huyo yuko wapi? Yeah. Na kama mimba ilitoka basi tutajua kwamba alienda hospitali gani. Sasa nikirudi kwenye upande huu hawa makomando, kwanza nikiendelea na hii Utulo Modo, jinsi inavyo operate, jinsi inavyofanya kazi, ni makubaliano ya ndani ya kata. Kwa hiyo kunakuwa na mkutano wa wananchi ndani ya kata na watumishi wa idara ya afya wanawaelezea umuhimu wa hiyo Utulo Modo, nini maana ya Utulo Modo na jinsi inavyofanya kazi na watu gani wanatakiwa wawajibike, ambao wanachaguliwa ndani ya kata na wananchi wenyewe pale kwenye kikao chao, na vile vile wanakubaliana ni kiasi gani watakuwa wanawalipa wale watu ambao watakuwa wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni makubaliano ya ndani ya kata wao wenyewe, hawapangiwi kiwango. Kiwango kinatofautiana, kinaweza kikatofautiana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kulingana na makubaliano yao. Kwa hiyo namna wanavyofanya kazi sasa, inawezekana sasa kuna kuvuka mipaka. Kuna kuvuka mipaka labda kiasi kwamba inafikia mahali inakuwa kero kwa wananchi. Mimi kama mkurugenzi niseme kwamba nilichukua hili kwa ajili ya kulifuatilia, kuona namna linavyofanya kazi huko, na hii nikilinganisha na kero ambazo wanazitoa hawa wananchi, ili kusudi tuweze kutatua hizi kero zinazotolewa na wananchi.
Mimi kwa majina naitwa Alexia Francis Nonjela, ni mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto wilaya ya Mbozi. Katika wilaya yetu ya Mbozi kuna kitu tumeanzisha kinaitwa Utulo Modo. Hii Utulo Modo ikiwa na maana kwamba tunataka kupunguza vifo vitokanavyo na matatizo ya uzazi, vifo vya watoto wachanga na watoto chini ya miaka 5. Kwa tukaanza na viongozi wa serikali kuanzia mwenyekiti wa kitongoji, wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata na madiwani waliokuwepo maeneo yale, maafisa kilimo. Tukaelekeza hiyo habari ya Utulo Modo wakaielewa. Tukaambia ndani ya Utulo Modo kuna kuchagua makomando ambayo ndio neno maarufu sana kijijini ukilifika sasa hivi. Ukimuuliza habari mtu ya Utulo hata kuambia. Kwa hiyo wakawa wanachaguliwa kwamba inatakiwa kila kitongoji wachaguliwe wakina mama watatu, na au makomando sisi tunachagua wanawake. Sawa? Tunachukua wanawake kwa sababu wanawake ndio wahanga, ndio anayekufa kipindi cha ujauzito, lakini pia ndio anayepoteza mtoto wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na siku 42. Kwa hiyo wale tukawachagua watatu watatu, tukiwa na maana kwamba mmoja anakuwa mwenyekiti, mwingine anakuwa katibu, mwingine anakuwa mtunza fedha. Sasa katika wale makomando kazi yao kubwa ni nini? Ni kuwafuatilia wajawazito wote kwenye kitongoji chao. Na tuliwachagua wale makomando kwenye kitongoji husika kwa sababu tunaamini kwamba wale wanafahamiana, wanajua fulani ameolewa, fulani huyu anafanya hivi, huyu mtoto wake amesafiri, huyu amefanya hivi. Kwa wanafahamiana, na hata ikitokea magonjwa wao ndio wanakuwa wa kwanza kuathirika kwenye kitongoji husika. Tunataka wajawazito wote wahudhurie kliniki mimba ikiwa chini ya miezi 3. Sasa mtu akija zaidi ya miezi 3 tunasema tunapiga faini. Lengo letu kubwa sio faini. Lengo letu kubwa kila mmoja ajue umuhimu wa kutumia huduma za afya. Sawa? Yaani faini inakuja tu pale mtu akikiuka sheria. Mahakama zimewekwa. Sio kwamba wewe sio mhalifu utapelekwa pale mahakamani. Unaenda kufanya nini? Huwezi kupelekwa, lazima utende kosa. Kwa hiyo ikaja sasa kwa sababu inashika maeneo ya pesa. Na eneo la pesa tumesema kwanza wiki mama mjamzito anakuja kliniki chini ya wiki 12. Akija zaidi ya wiki 12 tunachukua cha kwetu.
Alafu kitu kingine, mama kwenda kliniki bila mwenza. Na kuna swali nilikuwa nauliza kule tukipita, nauliza hivi kuna uwezekano wa mama akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Nasikia labda kata hii au kijiji iko, anasema hapana. Kama wapati mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa nini wenza hawataki kuwasindikiza? Maana kwamba wilaya ya Mbozi tuna mfumo dume. Wanaume wengi hawapendi kuwasindikiza wenza wapi? Kliniki. Kwa hiyo akienda mama peke yake tunatoza faini. Eneo lingine ni mama kujifungulia nje ya vituo vya kutolea huduma za afya. Hili nalo ni changamoto kwa sababu tunaamini mama huyu hatujui uzazi utakuwaje. Anaweza akajifungulia kule nyumbani akatoka damu ya kutosha, mwisho wa siku atapoteza maisha kwa sababu hatuna msaada, hawana namba ya ambulance, hawana nini, mwisho wa siku anaweza akafariki. Kwa hiyo tunataka wote wajue umuhimu wa kujifungulia wapi? Kituoni. Na pale tunakuwa tunawapa masuala mazima ya unyonyeshaji, usafi na nini, mambo mengi tunatoa pale mama akishajifungua. Lakini eneo lingine la kutelekeza wake na watoto, hili tulikuwa tunalizingatia sana, wake na watoto. Kuna watu wanatelekezaga wake na watoto au wanawake na wenyewe wanatelekeza kina nani? Watoto. Kwa hiyo na wenyewe tunafanya nini? Tunapiga faini. Na faini eneo hili la kutelekeza ni shilingi 50,000. Hiyo haijalishi uwe mwanamke au mwanaume, ni shilingi 50,000. Alafu mambo mengine yataenda kuendelea wapi? Kwenye kitongoji, kwa kama serikali mtapelekana huko. Ila maeneo mengine tunapigana faini inategemea. Kima cha chini inasemekana ni shilingi 10,000 kadiri ya muongozo. Lakini kwenye kata unaweza kaangalia ili tu maintain au tuwarudishe wananchi wetu warudi kwenye kutumia huduma za afya. Tufanye shilingi ngapi, tutoe faini ambayo inauma. Kwa sababu hata ukienda kwenye Biblia nasema hivi, sadaka inayobarikiwa na Mungu ni ile ambayo inauma, si ndio? Ambayo inauma. Kama inauma maana yake kwamba wewe kesho yani utakuwa unajitahidi kutenda mambo mema na utatoa sadaka kubwa zaidi ili Mungu akubariki. Kwa hiyo na sisi tukasema hivi, kila watu wataangalia, ila isiwe chini ya shilingi ngapi? 10,000. Kwa hiyo wengine wamejipangia 50,000, wengine wamepanga 25,000, wengine ni kutegemea na kata. Tunasema kata moja iwe na neno hili moja, wasitofautiane kwa sababu inakaa wadisi.
Kwa majina naitwa Adalbert A. Haule. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Mbozi. Kifupi kwenye Uturo kama katibu alivyoeleza, lakini mimi naeleza kidogo. Cha kwanza, huu mfumo wa Uturo kwa wale wenzetu waliofanya kule Mbarali wana miaka 22 hajafa mzazi wala kuharibika mimba wala kufariki kichanga. Miaka 22 ni mtu mzima. Lakini cha pili, Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameshakubali kuadapt. Yaani huu mfumo ni mpango wa wizara ufanyike nchi nzima. Kisheria Uturo inataka umtafute komando kwenye mkutano wa kitongoji au kijiji. Sisi wakati tunawapata hawa makomando hawa, ilikuwa ni kipindi cha corona, lakini kimkoa wa Songwe tumeshakubaliana tuanze. Kwa hiyo tulilazimika kutumia busara za watendaji wa vijiji na wenye viti wa vitongoji kuwapata hawa makomando. Kwa hiyo ndio maana kuna changamoto hivi hatuwafahamu, vitu kama hivyo. Lakini kingine, kama mwandishi ulivyosema, tutaendelea kutoa elimu. Sisi tunaona katika hili changamoto kubwa ni elimu. Watu wengi hawajui, au anapata taarifa isiyotosheleza, au anaona tunalenga labda kutaka pesa na vitu kama hivyo. Na la mwisho, tunaomba wananchi wetu wa Mbozi tusichanganye chochote na mfumo wa Uturo Modo. Kuokoa mama na mtoto, kuokoa mjamzito sio siasa na sio kitu ambacho ni kinaingilia na kitu chochote. Tumepita sehemu nyingine, baadhi wanahisi kama kuna siasa, kuna sehemu wanahisi labda tunanyanyasa wananchi. Hapana, hakuna mtu anapenda kuzika kichanga, hakuna mtu anapenda kuzika mtoto. Na tukumbuke wakati ule Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mkutano na madaktari kwa nchi nzima, kwa wanaokumbuka vizuri kwenye vyombo vya habari, madaktari wawili walipewa zawadi. Mmoja ni daktari aliyegundua dawa za magonjwa ya akili, mwingine ni yule mzee aliyegundua Uturo Modo. Kwa katika watu wawili tu walipewa zawadi na rais kwenye kikao cha madaktari ni hao watu wawili. Kwa hiyo sisi tu yule mzee ambaye alifanya hii kazi ya Uturo Modo ndiyo tulimtumia akatufundisha, na hii tukafanya Mbozi, tukafanya vizuri. Kabla ya Uturo, kwa mfano mwaka jana tu, nichukue takwimu za mwaka jana peke yake, 2019 Mbozi walifariki watoto inaita vichanga 217 kwa wilaya moja tu ya Mbozi. Sijagusa wilaya zingine, sijagusa mkoa wa Songwe. Kina mama kwa mwaka jana peke yake 2019 kina mama 15 ndani ya mwaka moja. Kwa hiyo sisi tukichukua hiyo takwimu ni ya mwaka jana, tukachukua ya Januari mpaka Machi na tukachukua Aprili mpaka saizi, mabadiliko tunayaona. Cha kwanza, hawa makomando wanazo sifa ikiwemo uaminifu, kutunza siri, upendo na moyo wa kujitolea. Hizo ni sifa nne za komando kabla hajaanza kufanya kazi. Lakini cha pili, katika kufundisha kwetu wananchi, hata tulivyofanya hii mapitio ya mwezi Julai mwaka huu, Tukikuta komando hana sifa katika hizo, anaondolewa, anatafutwa mwingine. Na wao tunawaambia kabisa sifa zako ni hizi, ukiona unaziweza utabaki kwa komando, ukishindwa unaacha. Na sehemu yoyote, kijiji chochote, kitongoji chochote, wakiwa na komando ambaye anafanya kinyume na misingi, kwa mfano ile uliyosema, mmoja anamdai 10,000, yule anamdai 20,000, utaratibu hausemi hivyo. Kata moja inaamua yenyewe kwamba sisi kosa hili tutadai shilingi kadhaa, zisipungue shilingi 10,000, lowest amount. Hatuingilii huko. Lakini kukiwa na ile kona kona, labda huyu chama fulani inatoa hizi, huyu hapana, huyu ni tajiri aleta 10,000, huyu hapana, no, no. Kiasi kimoja wa mama wote kwa makosa yalivyopangwa. Kinyume na hapo tunamuondoa komando, amekiuka maadili, amekiuka miiko na amekiuka miongozo. Hatuwezi kuvumilia na tunaenda.